Harmonize anaendelea kuonesha kwamba yuko serious kabisa na ushauri aliopewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwamba anatakiwa agombee ubunge wa huko Tandahimba ambako ndiko anakotokea, na usiku wa kuamkia mwaka mpya katika mkesha wake atakuwa akitumbuiza katika uwanja wa Majaliwa, kuonesha kwamba nia yake iko pale pale. Jumapili hii ameshare video ya mkuu wa wilaya ya Tandahimba ambaye ndio mwenyeji wao katika show hiyo, akieleza kumkaribisha Harmonize na kusema kwamba hiyo ni show ambayo haijawahi kufanyika Tandahimba, ukubwa wake huo. Harmonize akawa ameandika hapa katika caption akisema, asante sana Mheshimiwa DC Tandahimba na kuombea Mungu nikukute katika madaraka ili tuisongeshe Tandahimba mbali zaidi. Yaani sitamani upate uhamisho ili kwa pamoja tuitumikie Tandahimba kuanzia mwaka 2020 inshallah. Angalia lugha anayoitumia Harmonize katika caption hii. Ana uhakika kabisa kwamba jimbo hili 2020 ni lake, kwamba atagombea. Anyways, sijui kama yuko serious kweli ama ni strategy tu ya kibiashara. Tutajua ifikapo mwaka huu wa 2020, maana sio mbali. Kwa upande mwingine ni kwamba Harmonize yupo Mombasa ambako usiku huu anatumbuiza katika Energy Festival, tamasha kubwa kabisa ambapo vile vile Burna Boy atatumbuiza. Katika posti nyingine ameweka video ambayo inaonyesha mapokezi yalivyokuwa huko Mombasa, kuonesha ni kiasi gani ambavyo wanamkubali pia huko, na kuandika I wish I could extend some more days here, ila si kwa Tandahimba inavyonisubiri. Kuonesha pia kwamba yuko serious kabisa na show ya Tandahimba. Alitangaza juzi kwamba atakuwa akizunguka na chopper ama helicopter. So ameshare hii video pia ikimuonesha akiwa na jembe ni jembe pamoja na bodyguard wake wakiwa katika hii chopa. Atazunguka katika maeneo mbalimbali huko Mtwara, Masasi, Newala, Mahuta kisha Tandahimba. Mahuta ndiko ambako anasema alitokea. Basi ndo hivyo, Harmonize mbwembwe kama zote, na kwa kweli amefanikiwa sana namna ya kujibrand pia kama msanii mkubwa. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.